Kipindi cha pili ambacho sasa ndio kipindi cha Musa, Torati, Zaburi na manabii, kinaanzia mlima Sinai kinaenda mpaka pale msalabani. Sasa ndio kipindi ambacho tunakiona ambacho sasa Waisraeli wanapewa hizo amri wakiwa kama taifa moja la Waisraeli peke yao. Torati 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Torati sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wacha tusome sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Torati sura 5 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, Musa akawaita Waisraeli wote
Musa akawaita Israeli wote ikiwa taifa moja, makabila 12 ya wana Israeli peke yao.
akawaambia, enyi Israeli, sikilizeni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo,
Akawaambia Israeli, njooni alafu kaeni hapa, tulieni niwasomee hizo amri ambazo sasa ni Mungu amewapa. Tulieni, sikilizeni hizo amri sasa.
mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Sasa Musa anawaambia huyu Mungu alifanya agano nasi katika mlima wa Horebu.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu.
Hakufanya agano hili na baba zetu, maana yake anamnukuu kuanzia Yusufu, Yakobo, Ibrahimu, Isaka, Adamu, Nuhu. Hawajawahi kufanya agano la namna hiyo. Anawaambia Mungu amefanya agano hili na sisi. Agano gani? Mstari wa 12, sikiliza Biblia inasemaje?
Mstari wa 12 unasema, ishike siku ya Sabato.
Ifike siku ya Sabato. Sasa watu wengi tunapozungumza amri 10 wanawaza tu amri 10 zile Sabato. Sio Sabato. Sabato maana yake ni pumziko. Sio, hiyo ni amri, sio, ni miongoni mwa amri tu zingine kama usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, ni miongoni mwa amri.
Ndiyo inasema ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, swali la mzee wetu ni la msingi sana katika kitabu hichi cha waraka wa Yohana. Sasa hapa tunaona agano jipya, tumepewa amri mpya, tupendane. Sasa nitapozungumza, wacha tulisoma sasa hivi, ukiwa na upendo huwezi kumwibia ndugu yako mke, ukiwa na upendo huwezi kwenda kuiba, ukiwa na upendo huwezi kwenda kuzini, ukiwa na upendo huwezi kuwa mnafiki, ukiwa na upendo huwezi kuwa na chuki, ukiwa na upendo huwezi kuwa na mchawi, ukiwa na upendo huwezi kuwa mganga kienyeji.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa hiyo agano jipya tumepewa amri ya upendo.
kweli.
Kwisha. Kuna swali lingine? Kwa hiyo agano jipya, hizo ndio amri za agano jipya. Upendo umemaliza kila kitu.